Magufuli oye! Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Mufindi Kaskazini, viongozi wetu wa dini, wazee maarufu walioalikwa, wenye viti wa serikali za vijiji na wote tuliopo, kwa mujibu wa ratiba nilionayo mezani kwangu, saa hizi ilikuwa tuwe tunakaribia kumaliza uwasilishaji kutoka kwa madiwani, kwa hiyo muda umekwenda. Kama nilivyowaambia wenzenu wa Mufindi Kusini na wenzenu wa jimbo la Mafinga mjini, sisi wana CCM wa Mufindi kwa ujumla wake, habari ya kumuunga mkono Mheshimiwa Magufuli haina mjadala. Tutamuunga mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli mpaka dakika ya mwisho. Magufuli oye! Kwa hiyo hiyo halina mjadala wala hatulijadili. Na mwakani tutachunguza kura yoyote itakayomkataa Magufuli aliipiga nani, na tutaitambua. Na tukikutambua wewe mwana CCM umemkataa Magufuli, basi mwenyewe unajua kitakachokupata. Maana tumekubaliana kwenye kamati ya siasa, tumekubaliana kwenye halmashauri kuu ya wilaya, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi tutamuunga mkono Mheshimiwa Magufuli mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo wote tuna msimamo mmoja, Magufuli oye! Nadhani tumeelewana. Huo ndio msimamo, na msimamo ukisema na mwenyekiti wa CCM wa wilaya ujue umepita kwenye vikao. Kwa hiyo wajumbe wote lazima tuunge mkono. Wenzenu wa jimbo la Mafinga mjini wameunga mkono kwa nguvu zote, Mufindi Kusini tumekubaliana, na sina wasiwasi na Mufindi Kaskazini pia tumekubaliana. Hapo vipi? Magufuli oye! Ndugu mbunge Mheshimiwa Mgimwa, ninakushukuru kukubali kuitisha mkutano huu. Ndugu zangu, wazo hili nilipoliwasilisha kwenye kamati ya siasa ya wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ambao wengine tunaona hapa mbele, wazo hilo lilitoka kwangu kwamba tuwaombe waheshimiwa wabunge wa majimbo yote matatu waitishe mikutano yao ya mikuu ya jimbo ili tupate kupokea utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Kamati ya siasa kwa kauli moja iliridhia, na ndio maana tukakubaliana na ninyi leo mko hapa. Kama alivyosema kaimu katibu, huu mkutano ni wa mwisho. Tulianza na Mafinga mjini, tulianza Mufindi Kusini, tukaja Mafinga mjini na leo tunamalizia. Baada ya kumalizia, kamati ya siasa itakutana, tutafanya tathmini ya uwasilishwaji wa utekelezaji wa ilani kwenye majimbo yote matatu. Baada ya hapo, kamati ya siasa itatoa maelekezo kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye uchaguzi wa mwaka huu na uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo huu ni mkakati wa kuelekea kwenye ushindi. Mheshimiwa Mgimwa amesema hapa kwamba tukifanya vibaya Chama cha Mapinduzi kimefanya vibaya, tukifanya vizuri Chama cha Mapinduzi kimefanya vizuri. Tafsiri yake ni nini? Wewe diwani ambaye umepewa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, tunategemea ufanye vizuri. Ukifanya vibaya, maana yake nafasi yako itakuwa iko mashakani. Chama kitakapokutathmini kitaona kupeperusha vizuri bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana kwenye chama chetu tunasema chama mbele, alafu mtu wapi? Mtu baadaye. Chama kinakuwa mbele. Kwa hiyo wote ambao tumepewa dhamana, nikiwemo mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tumepewa dhamana ya kukiongoza Chama cha Mapinduzi. Tuzitumikie nafasi hizo vizuri kwa mujibu wa kanuni, katiba na utaratibu wa chama chetu, tusifanye vinginevyo. Na tulikubaliana na wenzenu wa mjini na Mufindi Kusini kwamba zawadi pekee kwa sisi wana Mufindi tutakayompatia Mheshimiwa Magufuli kwamba tunamuunga mkono yeye na serikali yake ni kuhakikisha mwaka huu mitaa yote inakuwa CCM, vitongoji vyote vinakuwa CCM na wenyeviti wote wa vijiji wanakuwa CCM. Mwakani madiwani wote kwenye wilaya yetu ni CCM, wabunge wote CCM, Na kura za Mheshimiwa Rais tumekubaliana zijae mpaka zimwagike. Hebu tuseme zijae mpaka zimwagike.